Ambapo wakazi wanaoishi karibu na msitu wa Kireita ni eneo bunge la Lari, kaunti hiyo ya Kiambu, wanashirikiana na shirika la misitu hapa nchini kwa kupanda na kutunza miti ili kurejesha uhai uliokuwa wa miti ama msitu huo wa Kireita miaka ya hapo nyuma. Mwanahabari wetu wa Kiambu Abraham Gathecha na taarifa zaidi.
Wanawake, wanaume, vijana wote tumejitolea, kwa maana ni siku muhimu kwetu kwa mambo ya upanzi wa miti,
Unasaidika vipi kwa kupanda mimea tofauti katikati ya msitu?
na ni kazi mzuri wanafanya, kwa maana wakiendelea kulima chakula yao, nao wanaendelea kuangalia miti mpaka ikue, ndio tuondoke hiyo sehemu.
Vyema tuongee na anayesimamia misitu hapa kaunti ya Kiambu.
Misitu na chakula inaandamana. Wakati umepanda miti, miti wakati mwingine inasaidia kuvuruta mvua, na vile vile pia wakati mvua imekuja chakula yetu inanawiri vizuri. Kwa hivyo vile vile pia tunapanda miti ingine ile tunaita ya matunda, ile ambayo inatupatia nutritions, na tukipanda yote at least tutakuwa tumesolve shida ya nutrition na food security.
Mwito umetolewa kwa wananchi kuendelea kupanda miti ili kufanikisha lengo la serikali ya kupanda miti bilioni 15. Nikiripotia runinga ya NTV kutoka Kiambu, jina ni Abraham Gathecha.